Kwa majina naitwa Sostenes Maendeleo Basua, ni mwenyekiti wa kijiji cha Uyovu. Kuhusu juu ya tukio hili lililotokea la kijana huyu kufariki dunia, ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 6. Afisa mtendaji wa kijiji Bwana Matias Gervas Budimu alinipigia simu jioni yapata kama saa 1 hivi kwamba bwana, hapa ofisini nilikuwa na mwizi wa kompyuta pamoja na mashine za kunyolea kwa maana zilizokuwa saluni. Lakini tumefuatilia tukakuta huyu kijana alikuwa ameshapigwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini basi baada ya kuwa amefika hapa tumemhoji, basi mimi baadaye nikaandika barua nikampeleka polisi. Lakini polisi sasa kulingana na hali aliyokuwa nayo wamempeleka hospitali katika kituo cha afya Uyovu. Na mimi basi sawa, nikawa nimepokea taarifa hiyo kwa sababu ilikuwa ni kwa njia ya simu. Kesho yake tarehe 26 nikapata taarifa kwamba yule kijana amefariki. Siku hiyo afisa mtendaji wa kijiji alikuwepo ofisini. Nilienda tu kwa sababu ilikuwa tarehe 27 ningekuwa na mkutano wa hadhara, basi nilienda kuzungumza naye kuweka mpango vizuri juu ya ufanikishaji wa mkutano. Kafika basi akanieleza kwamba yule mgonjwa hali yake inaendelea kuwa tete pale hospitali. Basi sawa, kwa sababu yuko kwenye matibabu haina shida. Tukaweka mpango wetu vizuri juu ya maandalizi ya mkutano. Basi mimi nikawa nimetoka pale ofisini, nikawa nimeondoka. Lakini siku hiyo hiyo basi baadaye ndio nikaanza kusikia jioni kwamba yule kijana amefariki. Basi baada ya kusikia kwamba amefariki, basi kesho yake nikawa pale ofisini kufuatilia swala hili. Yaani tangu nilipozungumza na afisa mtendaji ile asubuhi jana yake ile, tangu hapo sikuweza kuonana naye wala sikuweza kupata simu yake. Kila nilipokuwa napiga simu alikuwa hapatikani. Basi ndio nikaja nikapata taarifa kwamba yule kijana amefariki. Basi kwa sababu wale ndugu wa marehemu niliona wanakwenda pale kituo cha polisi, nikaenda pale tukaanza kushirikiana kupata taarifa sahihi ya maskari kwamba namna gani sasa wanashughulikia swala hili. Toka tukaenda mpaka pale mochwale, tukaenda kuona mwili. Basi baada ya hapo taratibu za kipolisi zikaendelea kufanyika. Hatimaye yapata kama saa 9 hivi mwili ule ukawa umeondoa pale mochwale kupeleka nyumbani tayari kwa mazishi. Mazishi tulimaliza yapata kama saa 12 hivi. Basi baada ya kumaliza mazishi, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitoa mkono wa pole na kuzungumza maneno ya kuasa wananchi kwamba kutokujichukulia sheria mkononi. Hiki kilichotokea kwa sababu kulikuwa na klipu, kumbe ilikuwa imeshatoka, basi tukaonya kwamba hata hawa watumishi ama watu waliofanya kitendo hiki, mimi kama mwenyekiti wa kijiji lazima tuendelee kushirikiana na vyombo vinavyohusika kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Okay, mimi ni taarifa za kwenye simu. Sijui kama kweli alikuwa ameiba ama la. Siwezi nikathibitisha hayo kwa sababu sikuwa. Kwa kweli kitendo kama hiki si kwamba viongozi tu, hata wananchi wenyewe kujichukulia sheria mkononi ni kosa la kisheria, la jinai. Kwa hiyo kama mtu yeyote amebainika aidha na kosa ama ametuhumiwa wizi, kuna vyombo vinavyohusika, afikishwe kwenye vyombo, basi hatimaye mkono wa sheria uweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba kwa kweli kitendo hiki ni kibaya. Kwa mfano hawa ni viongozi tena watumishi wa umma, kufanya kitendo hicho kwa kweli ni kitu kibaya kwa kweli. Hata mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kosa mbaya zaidi. Basi hata huyu mtendaji wangu hakuweza kunipa taarifa sahihi juu ya kitendo hiki. Majina ya mtendaji anayetuhumiwa ni mtendaji wangu wa kijiji anaitwa Matias Gervas Budi na Ferdinand Masembo ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Liobahika, kijiji jirani. Okay, lazima mimi nikiri wazi kwamba alinidanganya juu ya taarifa zile za simu aliyonipigia. Kwa kweli alinidanganya kulingana na hali halisi ya picha inavyoonekana. Ina maana alinidanganya kwamba amepigwa na wananchi wenye hasira, kumbe na yeye mwenyewe ndio mhusika mkuu. Kwa kweli mimi baada ya kuwa nimelipokea hili, mimi kwa kweli nilienda kumwona mwajiri wake ambaye ni afisa mtendaji wa kata, nikaelezea kwamba bwana, swala hili mtendaji wangu wa kijiji hapatikani, na kwa sababu ya klipu hii ilikuwa imeshatoka, ilikuwa imeshatoa ushahidi kabisa kwamba kweli alikuwa mhusika, ndio maana yawezekana alikimbia mapema baada ya kupata issue hii. Hapana, mimi tangu nimeanza kufanya naye shughuli baada ya uchaguzi mwezi wa 10, nimeanza naye kufanya shughuli baada ya uchaguzi tu, nikawa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji.
Alikuwa hajapata tukio lolote wala nilikuwa sijapata tuhuma zake zozote. Kwa kweli mimi niseme kwamba kijana huyu mimi kwanza nilikuwa simfahamu. Nilishangaa tu kusikia kwamba ni kijana wa jirani, lakini mimi nilikuwa simfahamu. Na wala tabia na mwenendo wake kwa kweli mimi nilikuwa sijui.